Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Qala Allahu ta'ala: ya ayyuhan nasu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan: ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa tanzuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye kwa mapenzi yake na kwa rehema zake bado ametupa nafasi hii ya kuendelea kutumia neema ya uhai, neema ambayo wengi wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshawanyima. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, usikum bimaratan ukhra bitaqwallah, na kuhusieni kwa mara ya kwanza kama vile ambavyo pia napaswa mimi kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na huu ndio wasia aliotuhusia nao Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, hakika tumewahusia wale waliopita kabla yenu pamoja na kuwahusia nyinyi, yani ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, juu ya swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mwenzetu utakuwa katika daraja bora mno ukiwa wewe ni mtu wa kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, tuanze khutba yetu na aya yake Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema, kullu nafsin za'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti, kila nafsi itaondoka duniani. Kullu man alaiha fan, kila ambacho kipo juu ya mgongo wa ardhi basi hicho kitaondoka duniani. Wayabqa wajhi rabbika dhul jalali wal ikram, atakayebakia ni peke yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi ni lazima itaondoka duniani. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama, lakini si jambo jingine, kila kiumbe kitakwenda kupewa, kitakwenda kulipa kwa mujibu wa yale ambayo kiliyafanya hapa duniani. Sasa faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, yule ambaye atabahatika kati yetu kuepushwa na moto na akaingia peponi, hakika huyo amefaulu. Lakini Allah akasema, waman hayatu dunya illa mataul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia ambayo leo tunapigana nayo, tunahangaika nayo, isipokuwa ni starehe fupi tu, ni starehe ndogo tu za kudanganya. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapaswa kukumbuka kifo. Sote sisi ni waja wa kuondoka. Allah anasema, aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin musayyada, popote pale mtakapokuwa ni lazima tu yatakufikieni mauti, hata kama mtakuwa mupo katika ngome madhubuti, lakini ni lazima tu mauti yakufikeni. Anasema Allah, qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada fayunabbiukum bima kuntum ta'malun. Sema kuambia, hakika hawa watu wanakimbia sana mauti, wanakimbia sana kifo, lakini hakika ya kifo hakikimbiliki kwa sababu kinawafuata, kipo nyuma yao. Ukifika tu muda wa kuondoka, basi hakuna namna nyingine. Popote pale ambapo utakuwepo, basi wewe utaondoka duniani kwa namna yoyote ile, utaondoka duniani. Sasa tatizo sio kuondoka duniani, lakini tatizo unaondoka katika namna gani? Tumejiandaa vipi na kifo? Vijana wenzangu, wazee, kina mama, tumejiandaa vipi na kifo? Kifo hakiji na salamu. Ukifika tu muda wa kuondoka, basi mtu anaondoka duniani. Sasa tumejiandaa vipi na kifo? Na hapa kuna maandalizi ya namna tatu.
Kuna maandalizi kwanza kabla ya kifo, kama Allah alivyosema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadi. Allah anatuambia, enyi mlioamini, jiulizeni nafsi zenu ni kitu gani mumekiandaa kwa ajili ya kesho yenu. Hivi wewe ukiondoka duniani, nini ambacho umekifanya kikakufaa wewe huko kaburini utakapoenda? Na hapa ndipo tunapaswa tujiulize kama Muislamu, umeacha athari gani? Utaacha athari gani? Umefanya jambo gani kubwa ambalo wewe ukiondoka duniani litakufaa baada ya wewe kuondoka hapa duniani? Ma huwa al-atharu alladhi taraktahu ala al-alami al-islam, umeacha athari gani hapa duniani katika huu ulimwengu wa Kiislamu, kwamba labda wewe ukiondoka duniani watu watapata kukukumbuka kwa hilo jema ambalo wewe umelifanya. Lakini pia umejiandaa vipi na ule wakati wa sakaratul maut, wakati ambao mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesamehewa madhambi yote aliyofanya, lakini pia amesamehewa madhambi ambayo hata hajayafanya. Lakini wakati anaondoka duniani, basi anamwambia Allah, ewe Mola, nipunguzie uchungu wa mauti, Allahumma hawwin alayya sakaratul maut. Na huyu ni mtume wa Allah anasema maneno haya. Huyu ni mtume wa Allah anamuomba Allah ampunguzie uchungu wa kifo, kuonyesha ukubwa, kuonyesha ugumu wa siku hii. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Uislamu, tunapaswa kufikiria, tunapaswa kukumbuka mauti. Na wallahi ukiwa wewe ni mja wa kukumbuka mauti, basi hupati muda wa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu utajua muda wowote mimi nitaondoka duniani. Luqmani anamwambia mtoto wake, ya bunayya la tuakharu taubata, usicheleweshe kutubia mwanangu, fa innal mauti yati baghtatan, kwa sababu kifo kinakuja tu mara moja. Sasa wewe ambaye mpaka leo unafanya dhulma, mpaka leo unafanya zinaa, mpaka leo unavuta sigara, mpaka leo unakunywa pombe bado hujaacha, mpaka leo unawaasi wazazi wako, mauti yanakuja ghafla, hayaji na taarifa. Ni vijana wenzetu wangapi, ni watu wazima wangapi ambao tulikuwa nao, lakini hivi punde muda mdogo tu wakaondoka duniani. Sasa je, mimi na wewe tumejiandaa nini na mauti? Lakini pia kuna maandalizi pia baada ya kufa. Ukiwa kaburini sasa kule kitakachokufaa ni amali zako. Na baada tu ya kuingizwa kaburini, Allah subhanahu wa ta'ala atakwambia, abdi, mja wangu, rajau watarakuka, wale waliokuleta hapa wamerejea na wamekuacha. Mke wako kipenzi, watoto wako vipenzi, ndugu zako vipenzi, mume wako kipenzi, na wale wote waliokuwa kukulilia duniani, rajau watarakuka, wote hawa wamerejea na wamekuacha peke yako hapa. Lakini wafiturabi dafanuka, na katika mchanga huu wamekufukia matani kwa matani. Walau baku maka la nafauka, hata kama hawa wangebaki na wewe wasingekufaa chochote, kwa sababu yale ambayo Allah amepanga ya kutokee hayatobadilika hata kama wao wote watakaa hawa. Kwa hivyo walau baqu maka ma nafauka, hata kama hawa watabakia na wewe hapa kaburini hawatokufaa kitu chochote. Lakini leo hii Allah anakwambia walam yabqu laka illa ana, leo hapa hapana aliyebakia na wewe isipokuwa ni mimi. Nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ana alladhi hayyu la yamut, na mimi ndiye yule ambaye niko hai na wala sifi. Sasa nieleze nini umekifanya duniani? Allah amekupa neema mbalimbali, amekupa umri wa miaka 60, amekupa umri wa miaka 70, umeutumiaje? Sasa hapo Allah anataka umueleze nini umefanya duniani ambacho wewe sasa hapa kitakufaa. Umebakia naye peke yake, ndugu zako wote wamekuacha wamerudi, na hata kama wangebakia wasingekufaa chochote. Kwa hivyo sasa Allah anakwambia nieleze nini umekifanya duniani. Sasa tukiangalia wengi wetu tumefanya madhambi makubwa mno na hatutaki kutubia. Kama hapo utakuwa ni mja mwema, basi utanufaika na kuanza kupata matunda yako ya wema ulioufanya, kwa sababu utapata kila mambo mazuri na hutotamani hata kurejea duniani. Lakini ukiwa mja mbaya, ndo utaanza kumwambia Allah, nirejeshe duniani.
Irji'un, nirejeshe duniani ya Allah, an a'mala salihan inna muqinun, ili nikafanye matendo mema. Ikiwa kutoa sadaka nikatoe sadaka, fa asaddaka wa akum minas salihin, nikatoe sadaka. Sasa hapo ndo unatamani kutoa sadaka, hapo ndo unatamani kutoa zaka, hapo ndo unatamani kuja kufunga, unatamani kuja kuswali, wakati tayari umeshafika kaburini na hapo huna namna yoyote ya kufanya. Uliyoyafanya duniani sasa ndiyo yatakufaa wewe. Kama ulikuwa wewe ni mja muovu, basi uovu wako hapo utakufaa mwenyewe. Hautomuathiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala hautomuathiri mtu mwingine isipokuwa wewe ndiyo ambaye utakufaa. Ndio msemaji anasema, aya abdi kam yaraka Allahu asia, ewe mja wewe, ni mara ngapi Allah anakuona ukiwa unamwasi? Ni mara ngapi umemwasi Allah? Ni mara ngapi wewe unapuuza swala? Ni mara ngapi unakaa kitako na kuwaza kuwazulia wenzako? Ni mara ngapi wewe umedhulumu? Ya abdi, aya abdi kam araka Allahu asia, umemwasi Allah mara ngapi wewe? Harisan ala dunya walilmauti nasia, yamekushughulisha maisha ya dunia ukasahau mauti. Ndipo Allah anasema alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna ilma al-yaqin. Maisha ya dunia ndiyo yametushughulisha, tumejisahau maisha ya dunia ndiyo yametushughulisha. Kwa hivyo wanasema msemaje, harisan ala dunya walilmauti nasia, maisha ya dunia ndiyo yamekudanganya ukajiona wewe tayari umefika, hakuna maisha mengine kama haya. Ukajiona wewe tayari umefika, muda wa swala bado wewe unafanya mambo yako, husomi Qur'ani, pengine Ramadhani hadi Ramadhani. Allah amekupa neema ya mali, lakini huwanufaishi wenzako, umekuwa wewe ni mtu wa kudhulumu. Kwa hivyo maisha ya dunia haya ndiyo yamekudanganya, umesahau kama kuna siku wewe utaondoka. Anasita liqa Allahi wal qabra wathara, umesahau kwamba kuna siku wewe utakutana na Mola wako, utakwenda kusimamishwa tena. Huku kuna mchanga, lakini pia kuna kabri umelisahau. Kwa hivyo anasita liqa Allahi wal qabri wathara, umesahau kwamba kuna siku utakutana na Mola wako, lakini pia umesahau kama wewe utaingia kaburini utafukiwa mchanga. Wa yauma labusan tashibu fihi nawasiya, na siku ambayo watu kutokana na ukubwa na ugumu wa siku hiyo watafanya mvi kwa sababu ya kusimamishwa mbele ya Allah, sehemu ngumu mno, sehemu ambayo kutakuwa na jua kali mno mpaka watu majasho yao yatawafunika. Kwa hivyo umesahau siku hiyo. Anasema walau kanat dunya tadumu li ahliha, laiti kama hii dunia ingekuwa inabakia na watu zake, lakana Muhammadin, lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya, angekuwepo mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtume ambaye siku anakaribia kuondoka duniani baada ya kuugua, mwenyewe alipendelea akakae nyumbani kwa mtoto wake Bibi Aisha radhiallahu anha. Basi watu wote wale wakawa tena hawana safari za mbali, tayari wengi wao walikuwa wanajua kwamba hii tayari mtume ni safari ya kuelekea akhira. Mtume akawa hawezi hata kuswalisha tena, mpaka akawaambia watu wamwambie Abubakar awaswalishe kwa sababu yeye hawezi kuswalisha. Sasa siku moja watu wakiwa wanaswali swala ya alfajiri, mtume akakunjua pazia lile akaenda kuangalia, akawakuta watu wanaswali. Kwa hiyo baada ya kuangalia pale, wale watu wakamwangalia sana, wanasema mpaka walikaribia kufitinika katika swala zao kwa sababu ya kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi baada ya kumaliza kuswali, wanakuja kupata habari kwamba Mtume tayari ameshaondoka duniani. Wengi wao wakawa hawaamini kama Mtume ameondoka duniani. Ndo hapa Sayyidina Abubakar akaja na ile hutuba yake maarufu akasema, man kana yu'minu Muhammad fa inna Muhammad kad mat, yule ambaye anamwamini mtume wa Allah basi mtume wa Allah ameshafariki. Lakini wa man kana yu'minu billahi fa inna Allaha hayyun la yamut, yule ambaye anamwamini Allah Basi Allah siku zote yupo na wala hawezi kuondoka. Kwa hivyo ndugu zangu katika Uislamu, tuyakumbukeni mauti. Mauti yati baghatatan, yanakuja ghafla. Wama tudru nafsi bi ayi ardhin tamut, hakuna hata mmoja kati yetu ambaye anajua ni muda gani ataondoka. Kwa hivyo, kwa sababu hii, wewe ishi katika wema, ili hata kama mauti yatakuchukua yakuchukue katika namna nzuri. Katika wema waliopita, katika ukurasa wake wa Twitter anasema lamma kuntu saghiran, wakati mimi nilipokuwa mdogo, anasema kuntu ataghayyaru anna almauta la yakhtifu illa alajdad. Anasema kwamba nilipokuwa mdogo nilikuwa naamini kwamba mauti hayamchukui isipokuwa yanawachukua wale watu wazima tu, wazee wazee ndio peke yao ambao wanaondoka duniani. Alikuwa anaamini hivyo, lakini anasema walamma akbirtu, lakini nilipokuwa, anasema arahu yamuru man huwa asharu minni wa mithli. Anasema nilipokuwa mtu mzima ndipo nikajajua kwamba kumbe mauti yanaweza akachukua mdogo zaidi yangu mimi, lakini pia na mfano wangu. Kwa hivyo alikuwa anaamini wakati mdogo kwamba mauti ni yenye kuwachukua wale watu wazima tu, vijana vijana wao hawafi. Lakini anasema baada ya kuwa mtu mzima akapata akili sasa, akaja akajua kumbe mauti anaweza kumchukua mdogo zaidi yake, lakini pia mfano wa yeye. Kwa hivyo hapa tunapata ujumbe mkubwa kwamba vijana wenzangu ambao pengine tumejipangia mtu ataishi miaka 50, ataishi miaka 60, wakati wewe unaandaa maisha yako ya baadaye, kumbuka huku pia kuna mauti yanakufukuza. Kadri unavyoishi basi na siku zako za kuishi zinapungua. Kadri miaka yako inavyokwenda basi na siku zako za kuishi pia zinapungua. Kwa hivyo kijana mwenzangu, wakati wewe unaandaa maisha yako ya baadaye kwa kuweka maandalizi mengi, kumbuka kwamba huenda yawezekana wewe ukawa katika safari ya kuondoka duniani ukiwa kijana. Na hivi wanaondoka vijana wengi tupo nao, wanaondoka vijana wadogo kuliko sisi, wanaondoka watoto wachanga, wanaondoka wazima, wale wagonjwa wanabaki hospitali. Sasa wakati unapata habari kijana mwenzako ameondoka duniani, tambua ya kwamba huenda kesho ama kesho kutwa mimi na wewe ikawa ni zamu yetu. Kwa hivyo tujiandae na hii safari, tujiandae na safari ya kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna safari ngumu kama safari hii. Ndio msemaji anasema laisa al-gharibu ghariba ash-sham wal yamani. Safari sio kwenda kule Sham na Yemen. Laisa al-gharibu ghariba ash-sham wal yamani, safari sio kwenda Yemen na Sham, bali innal ghariba gharibu lahdi wal kafani. Safari hasa, safari ya kweli ni safari ambayo utakuwa tayari wewe umeshafungwa katika mfungo wa pipi. Hapo nguo zako, mambo yako mengi, mali zako, yote hayo basi utayaacha hapa duniani. Itakayokufaa wewe ni sanda yako pamoja na ile karafuu maiti, ndizo ambazo wewe zitakufaa. Hakuna chingine hapo kitakachokufaa, bali hizo ndizo ambazo utaenda nazo duniani. Kwa hivyo innal ghariba gharibu lahdi wal kafani, safari ya kweli ni pale ambapo tayari utakuwa umeshafunikwa mfungo wa pipi, unakwenda kuingizwa mwanandani. Anasema mbele huku, anasema wali baqaya dhunubi lastu a'lamuha wallahu a'lamuha fi sirri wal alani. Madhambi yangu ni mengi, madhambi yetu ni mengi, mpaka mengine hatuyajui madhambi yetu, lakini Allah anajua yale yote ya siri na yale yote ya dhahiri. Kwa hivyo tutubieni, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safari hii ni safari nzito, kuanzia unaondoka duniani kaburini, lakini pia mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Safari hii ni nzito mno, inahitaji maandalizi kuanzia hapa duniani, ili ukifanya maandalizi mema, kwa sababu haya maisha tulionayo ni maisha mafupi mno, lakini maisha haya ukiyatumia vizuri, basi yatakuwa ndiyo sababu ya wewe kukupa maisha bora ya kudumu. Lakini ukikosea hapa duniani, na wengi wetu hapa ndipo tulipo, tunajisahau, hatuangalii akhira, akhira ambayo ndiyo yenye kubakia na ndiyo yenye umuhimu zaidi kwetu.
Tumehadalika na haya maisha ya dunia. Maisha ya dunia yametusahaulisha, tumesahau kama kuna siku sisi tutaondoka duniani. Mauti yanakuja ghafla, hupigiwi simu, hupewi taarifa kwamba wewe kesho unaondoka duniani, bali mauti yanakuja ghafla. Kwa hivyo ni wajibu wetu kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie wema waliopita wakati wanaondoka duniani, jinsi hali ilivyokuwa inabadilika. Kuna siku moja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikuwa anaonekana harakati harakati harakati, hatulii. Basi anaulizwa, ya Rasulullah, kuna nini leo? Anasema tu fiati Saad bin Muadh, Saad bin Muadh amekufa. Lakini sio kufa tu, wakad khitaza arshi rahmani limauti, arshi ya Allah imetikisika kwa kufa kwake Saad bin Muadh. Kwa nini arshi ya Allah itikisike? Kwa sababu ya kuondoka kwake huyu, na watu kila siku wanaondoka, wala hayatokei mambo haya. Arshi ya Allah imetikisika kwa kufa kwake Saad bin Muadh, lakini pia jua limepatwa kwa kuondoka kwake Saad bin Muadh. Sasa mtume anaulizwa tufanyeje? Anasema twendeni, tuharakieni. Kwa sababu gani? Akhsha an tusbiqna almalaika kama sabaqatna fi Hanzala bin Abi Amir. Twendeni haraka tukamuwahi tumzike, kwa sababu na wasiwasi Saadi asije akazikwa na malaika kama vile ambavyo alizikwa Hanzala bin Abi Amir. Hanzala bin Abi Amir huyu wezetu, kutokana na kujua maisha ya duniani siyo maisha ya chochote. Alikuwa ni bwana harusi huyu, baada tu ya kuoa Hanzala bin Abi Amir akamuacha mke wake pale kitandani. Aliposikia nidaa ya Allah inapita kwenda kupigana vita, akaacha kile alichokuwa akikifanya, akachukua upanga akaenda kupigana vita. Kumbe ile ndiyo ilikuwa siku yake ya kuondoka duniani Hanzala bin Abi Amir. Kwa hivyo huyu akafa na janaba. Basi baada ya vita kumaliza, watu wote wanaona mbona maiti hizi zote zimejaa damu, lakini maiti ya Hanzala bin Abi Amir imejaa maji, imeroa maji kama vile mtu ambaye amekoshwa. Basi wanamuuliza Mtume, mbona hii maiti iko hivi? Anawaambia, inna sahibukum hadha nadhala almarakata wa huwa junub, ndugu yenu huyu Hanzala amekuja vitani akiwa na janaba. Huyu alikuwa ni bwana harusi, akamwacha mkewe akaja vitani na akafariki. Kwa hivyo wakad hamaltu malaikatu samaa, wakad kamaltu ghaslu malaikatu samaa, malaika kutoka mbinguni wamekuja kukamilisha josho lake huyu, na ndio maana mnamuona ana maji. Kwa hivyo Saadi huyu ambaye anaondoka duniani, arshi ya Allah inatikisika. Huyu alisilimu akiwa na miaka 31, lakini akaondoka duniani akiwa na miaka 37, 38. Miaka 7 tu kautumikia Uislamu, lakini anaondoka duniani, basi arshi ya Allah inatikisika. Sasa nini kakifanya huyu? Amefanya maandalizi kwa ajili ya siku nzito. Sasa na sisi tuchukue mifano kama hii. Mimi na wewe tumezaliwa Waislamu na tunakufa tukiwa Waislamu, lakini tunaondoka duniani hakuna athari yoyote. Kuanzia kwa wale tulioacha, inafika muda mtu anaondoka, watu wanafurahi kwa sababu ya kuondoka kwake, kutokana na mtu matendo mabaya ambayo alikuwa akiyafanya duniani. Kwa hivyo tukiondoka tuache athari nzuri, kwa sababu wewe ukiacha athari nzuri itakusaidia kaburini utakapokuwa. Watu wakiwa wanafanya jambo jema ambalo wewe umeliacha, basi litakufaa kule kaburini utakapokuwa. Kwa hivyo ndugu zanguni katika Uislamu, kwa kumalizia, wazee, vijana, hasa wazee, angalia, fikiria, leo upo nyumbani kwako, una familia yako, lakini kesho na kesho kutwa wewe utaondoka duniani. Hii familia yako, mke wako, watoto wako, unawaacha katika namna gani? Wewe ndiyo kiongozi wa familia, unaacha misingi gani katika nyumba yako? Pengine wewe ni mzazi ambaye watoto wako wameshakushinda. Sasa ukiona wewe mwenyewe watoto wako wameshakushinda, ukiondoka duniani, tambua ya kwamba hakuna ambaye atawaweza watoto wako. Kwa hiyo pambana kadri ya Allah alivyokujalia kuacha misingi mizuri nyumbani kwako, kwa sababu hujui ni muda gani utaondoka. Moja katika mambo ambayo yatakufaa kaburini basi ni elimu uliyoiacha, nini, sadaka jaria uliyoiacha, lakini pia mtoto mwema ambaye utamuacha duniani. Kwa hivyo baba wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, kijana mwenzangu, tukumbuke mauti, tuyafanyie maandalizi mauti, kwa sababu tukiacha kuyafanyia maandalizi mauti tutaondoka katika hali mbaya, lakini pia kaburini tutakwenda kupata adhabu. Kwa Kwa hivyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa na mwisho mema. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kuwa ni wenye kuyakumbuka sana mauti yakasababisha tubadilike katika mali zetu chafu twende katika mali zetu nzuri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa qina azabal qabr. Allahumma ighfir walidana waj'alna min ibadika salihin wa hadina ila siratal mustaqim. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Wa aqimis salah.